Dunia. Na mtu huyo sasa ndiyo yule mtu ambaye anakuwa ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Rais hawezi kuwa rais bila wananchi kumpigia kura. Serikali za mitaa wale hawawezi kuwa mwenyekiti bila kupigiwa kura na wananchi.
Yes, amen.
Kuwa diwani kama hajapigiwa kura na wananchi. Na mbunge hawezi kuwa mbunge bila kupigiwa kura na wananchi.
Amen.
Kama vile ambavyo wanategemea wananchi, ndivyo na wewe kuna mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako, anatakiwa kufikia wewe kushike mkono.
Yes.
Ambaye mtu yule anakuwa amebeba mtaji wa biashara yako, amebeba baraka zako, amebeba mafanikio yako, amebeba hatima yako, ambaye ndani ya miezi 5 tunalazimisha ulimwengu wa roho umtapike kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Sauli asingekuwa mfalme bila kukutana na Samueli. Mungu akamwagiza Samueli, nenda kamtie mafuta Sauli awe mfalme. Kwa hiyo asingeweza kuwa bila kukutana na Samueli. Daudi asingekuwa mfalme bila kukutana na mafuta ya Samueli.
Yes.
Mungu akamwagiza Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, kamtafute mtu ambaye nimemchagua kwa ajili ya watoto wangu Israeli. Na siku zote Mungu akimwandaa mtu aje kwako, anakuja kama mnyonge, anakuja kama mtu ambaye hana nguvu, lakini ndani yake amebeba mamlaka. Katika maombi yako haya unayoomba, tunamwomba Mungu atuletee mtu ambaye alimwandaa toka mimi nazaliwa, yeye anatakiwa kuja kunisukuma mimi nipige hatua niende mbele.
Yes.
Huyo mtu dunia ina tabia ya kumficha, usikutane naye. Huyo mtu wachawi wana tabia ya kumficha, usikutane naye.
Yes.
Huyo mtu ulimwengu una tabia ya kumficha, usikutane naye. Katika maombi haya ya kufunga siku 7, leo ni siku ya pili, tutalazimisha ulimwengu wa roho umtapike yule aliyekusudiwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Sasa ulimwengu wa kidunia, wachawi, majini, mizimu ya ukoo ikimficha yule mtu, ndipo pale unakuja kuletewa watu ambao sio sahihi.
Yes.
Anakuja mwanaume mlevi, anakuja mwanamke pasua kichwa, anakuja mtu ambaye uelewi. Ukikaribisha watu kwenye nyumba yako unakaribisha wachawi, ukileta watu kwenye nyumba yako wanakuja watu ambao sio sahihi. Yaani wa maisha yako ni kuumizwa na wanadamu milele na milele. Ukishaona maisha yako unakutana na watu wa kukujeruhi moyo sana, ukishaona maisha yako yamejaa maumivu kwa habari ya wanadamu, ujue wewe kuna Samueli wako amefichwa mahala. Samueli wako anapofichwa mahala, unaletea watu ambao sio sahihi. Maana shetani ana desturi ya kumficha ili asikutane na wewe. Leo atamtapika kwa jina la Yesu. Nikwambie, wanadamu wema wapo na wanadamu wazuri wapo, ila tu wamefichwa mahala pasiri, ambapo sasa wewe unatakiwa kuomba ili wafichuliwe, watokee waje kwako. Anapokuja Samueli wako, ndipo pale unasikia wadada wanasema, nimehangaika sana kwenye mahusiano, ila huyu wa sasa hivi amenikamata kweli. Yaani naamini huyu ndiye faraja ya moyo wangu. Maanake sio kwamba ni faraja ya moyo wake, saa ile ameletewa Samueli wake. Ukiona kwenye nyumba yako unakaribisha wageni, alafu unakuja wageni ambao yaani ni wa kukuumiza, wanamaliza wanaenda kukusema vibaya, na umewatendea wema, umewapa chakula, wanamaliza wanakusimanga, wanaenda kukusengenya, wanakutupia mawe, maanake hujapata watu sahihi kwa jina la Yesu. Wakija watu sahihi kwenye maisha yako, wanakupigisha hatua kwa viwango vikubwa sana na vya kushangaza. Wewe hapo unatakiwa umpate Samueli wako, yupo amefichwa sehemu.
Amen.
Unaona huo mtaji unaoutafuta upo kwenye mikono ya mtu. Mungu anatumia watu kuwafikishia ujumbe wanadamu, na Mungu anatumia watu kuwabariki watu. Ndio maana ni vizuri kuishi na watu vizuri. Acha dharau, acha kiburi. Anayekusaidia kesho humjui. Kwenye biashara yako unahitaji wateja wanaotakiwa kukuletea hela za baraka, sio hela za chuma ulete. Kwa nini wakati mwingine kwenye biashara yako hauoni hela, unakutana na wachawi waliobeba hela za chuma ulete? Ikiwa kwenye biashara yako ukutane na watu sahihi wanaoleta hela zenye baraka. Wakati mwingine ombea biashara yako, kwa sababu sio kila mteja analeta hela. Kuna wengine wanaleta nyoka, kuna wengine wanaleta uchawi, kuna wengine wanaleta majini. Wewe unashangaa biashara toka umefanya mama ntilie, huu ni mwaka wa 7, hakuna unachopiga hatua, hakuna unakoenda. Kwa sababu gani? Unapata wateja wachawi. Na wakati mwingine wanaokuja kula chakula pale ni wachawi. Sasa unategemea mchawi akupe hela ya baraka? Wewe una biashara yako, unauza duka, unauza mchele, unga, nini nini nini. Unashangaa mtu anakuletea hela, ukichanganya na zingine tu hela zote zinaenda. Mwambie Yesu akupe.
Upako. Leta hela zilizobarikiwa.
Amina.
Walete